Which have served our country, the 26th team, but also the new team, which will start sooner than later the new job in Zanzibar.
Dr. Shein amesema hayo Ikulu mjini Zanzibar katika mazungumzo kati yake na madaktari wapya pamoja na wale wanaomaliza muda wao kutoka Jamhuri ya Watu wa China wakiongozwa na balozi mdogo wa nchi hiyo anayefanya kazi zake hapa Zanzibar, Balozi She Shao. Katika mazungumzo hayo, Dr. Shein ameeleza kuwa utamaduni wa nchi hiyo wa kuleta madaktari kwa ajili ya kutoa huduma za afya Zanzibar ni wa kihistoria ambao umeanza tokea mwaka 1964 na kuendelea hadi hivi leo ambapo China imeanza kuleta wataalamu wake mbalimbali Zanzibar wakiwemo madaktari. Dr. Shein amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na wananchi wa Zanzibar wanathamini na wanazipenda huduma zinazotolewa na madaktari kutoka nchini China ambao wamekuwa wakishirikiana na madaktari wazalendo kutoa huduma hizo kwa ufanisi mkubwa. Dr. Shein pia ametumia fursa hiyo kueleza uhusiano na ushirikiano uliopo kati ya China na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Zanzibar, huku akiahidi kuwa utaendelezwa na kudumishwa. Dr. Shein amewakaribisha madaktari hao wapya Zanzibar na kuaga wale wanaomaliza muda wao, huku akieleza matumaini yake makubwa kuwa madaktari hao wapya watafanya kazi kwa ufanisi mkubwa zaidi kama wenzao ambao wamefanya kazi vizuri za kutoa huduma na zitaendelea kukumbukwa. Aidha, Dr. Shein ametoa pongezi kwa madaktari 21 wanaomaliza muda wao kwa kusaidia kutoa huduma mbalimbali za afya, ikiwa ni pamoja na kutoa mafunzo kwa madaktari na wauguzi kwa vitendo, yakiwemo mafunzo ya upasuaji na matumizi ya mashine mpya katika hospitali ya Mnazi Mmoja, zikiwemo mashine mpya za kisasa TURP, upasuaji wa matatizo ya mkojo pamoja na tiba ya njia ya mfumo wa chakula pamoja na huduma nyingine. Pamoja na hayo, Dr. Shein ametoa pongezi zake kwa serikali ya China chini ya kiongozi wake Rais Xi Jinping na kusema kuwa Rais Xi ameweza kutekeleza makubaliano yote aliyoahidi kuisaidia Zanzibar, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa hospitali ya Abdallah Mzee pamoja na vifaa vyake ambao tayari umekamilika, ujenzi wa uwanja wa Mao Zedong, ujenzi wa bandari mpya ya Mpiga Duri, ujenzi wa jengo jipya la abiria katika kiwanja cha ndege cha Abedi Amani Karume na miradi mingineyo. Naye balozi mdogo wa China anayefanya kazi zake Zanzibar, She Shao, amemweleza Dr. Shein kuwa timu ya 26 ya madaktari kutoka nchini China inayomaliza muda wake imefanya kazi vyema na kuahidi timu ya 27 nayo itafuata nyayo hizo hizo kwa kufanya vizuri sambamba na kuhakikisha inatoa ushirikiano mkubwa kwa wananchi, madaktari wazalendo pamoja na viongozi wa serikali. Balozi She Shao amemhakikishia Dr. Shein kuwa China itaendelea kuiunga mkono Zanzibar katika kuimarisha miradi yake ya maendeleo sambamba na kuimarisha uchumi wake kwa kutambua kuwa nchi mbili hizo zina urafiki na udugu wa miaka 53 tokea mapinduzi matukufu ya Januari 12, 1964. Naye kiongozi wa madaktari hao wanaomaliza muda wao Dr. Shu ametoa pongezi kwa mashirikiano mazuri aliyoyapata kutoka kwa viongozi wa serikali, madaktari wazalendo pamoja na wananchi wote walipofanya kazi zao hapa Zanzibar, huku akiwasifu watu wa Zanzibar kwa ukarimu wao mkubwa. Madaktari wapya chini ya kiongozi wao Dr. Wang Hao wametoa shukurani kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Shein kwa makaribisho na mapokezi mazuri walioyapata hapa nchini na kuahidi kutoa ushirikiano wao kwa lengo la kuwasaidia wananchi wa Unguja na Pemba katika kutoa huduma za afya. Nikiripoti kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.